Kwa sasa unaishi wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Star Beats iko wapi?
Dar es Salaam na Makambako.
Ah.
Makambako iko headquarter, Dar es Salaam kuna tawi.
Ah, kuna tawi. Kwa hiyo Makambako ndo unyamwezi zaidi.
Yeah. Yeah.
Niliona umeposti kuna mziki.
Tuna sound pia ya Starbit.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo hatua zaidi.
Unajua tunapokuwa tunapambana hatua zetu kwenye maisha yetu, unajua nafasi huwa zinakuja mara moja.
Mm. Yeah.
So nafasi ikija unaitumia. Kwa hata sasa hivi ikatokea ghafla Watanzania wakanipotezea kwamba hawezi kunisupport, hawafanyi nini, nikiachia makazi hayaendi, naweza kurudi nyumbani nikabaki na studio na vitu vingi ambavyo nimeviwekeza kama vile music system sound, naweza kukodisha kwenye maharusi mbalimbali.
Mm. Mm. Sahihi. Okay. Eh.
Tuna invest kwa sababu hatuijui kesho yetu.
Mm. Ah, sahihi sana.
Yeah.
Utofauti wa Makambako na Dar es Salaam kwenye game ukoje?
Makambako hamna challenge.
Okay.
Hamna challenge kwa maana ya kwamba
Mm.
hamna mtu anaweza akafanya ukaona amefanya kama unajua ile alafu akapushi ikaenda hivyo, unajua.
Mm. Eh. Yeah.
Cha kwanza kwa stage niliyokuwa nafika, nilikuwa nimefika mwanzo nilisema kwanza ninapoanza nilisema nataka kuiti Makambako.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Nikasema nataka kuiti kusini, nikaiti kusini.
Mm.
Nikasema naitafuta Tanzania, nimeshaitafuta Tanzania. So naenda kwa step.
Yeah, of course.
Kwa mimi sasa hivi nikisema pia ni back Makambako, siwezi kuwa na competition na mtu yeyote.
Mm. Yeah, sahihi sana.
Sijui umenielewa?
Mm.
Naenda kule ambako kuna competition.
Yeah, okay.
Unakaa unaenda kwa mtu kurekodi, unasikia na mix goma la mwenzako kali kuliko la unasema ndiye nilikuja kurekodi, si rekodi, natunga jingine.
Unaona? Yeah.
Kuna competition lakini hicho ndio kitu naweza nikasema Dar es Salaam ndio kiini cha kila kitu.
Mm. Kuna dogo ambaye alishawahi kusema hawezi kufanya kazi na wewe. Ni mdogo sana kwenye ni wa kike na hisi, ni msanii pia.
Wa kike.
Alisema nakumbuka walimsupport kwenye ile issue alirekodi ngoma yake kwa Moko kama sikosei. Yaani nani yule?
Samidiva.
Oh, Samidiva, yeah, okay.
Yeah.
Mmeishiana wapi?
Ni Dogolasi alishakuwa unajua tulichokifanya mimi tulifanya ngoma, ikafika muda wa kushoot, kila mtu anakuwa na ratiba zake by the way.
Mm. Eh. Yeah.
So mimi nikitaka kufanya jambo langu ni lazima umwarati mtu ambaye mfanya naye kazi.
Mm.
Bwana, tunatakiwa tushoot siku fulani siku fulani.
Mm. Yeah, okay. Mm.
Naweza nikamwambia bwana kuna ratiba iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Lakini yeye alinipigia simu like ananicommand nataka kesho tushoot.
Ah, alikosea sana.
Wakati huo mimi niko Tunduma, yeye yuko Dar, imagine. Na hiyo kesho anayosema yeye mimi nina show Tunduma, watu wamenilipa hela.
Mm.
Yeye ananiambia tukashoot, hajanilipa hela.
Eh.
Sio, umeelewa?
Mm.
Unaacha kazi bro.
Ah, huwezi kuacha kazi hata siku moja.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah, okay.
Yeah.
Ukiacha mziki unapiga mishe gani nyingine?
Mimi mkulima tu, mfanya biashara.
Ah, biashara gani?
Biashara nyingi tu, si kama hivyo hayo mamuziki, manini, yes.
Mziki, ehe. Okay.
Yeah.
Mziki na hizo biashara zingine, kipi the best ambacho kinakuingizia kipato?
Vyote vinaniingizia hela, lakini muziki ndio umenipa nafasi ya kuvipata nilivyo navyo.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Kwa mziki ndo umefanya.
Umenipa nafasi ya kupata nilivyo navyo.
Lakini mzee nasikia show ndo unapiga zaidi. Yaani haukaliki.
Muhimu.
Yaani
Muhimu. Huwezi kuacha hela bro.
katika Watanzania wasanii ambao hawatulii B2K.
Nafasi tulionayo, kuna wadogo zetu wako chini wanapambana, wanatamani kupata hii nafasi.
Mm.
Sijui umenielewa.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo ikifika stage umeipata chance, itumie.
Mm. Okay.
Yeah.
Iko poa sana. Una show Chunya, I think ni leo.
Makongolos. Yes, yeah, ni leo yeah.
Makongolosi. Ni mara yako ya ngapi?
Mara yangu huku mbona nyumbani kabisa. Mara nyingi sana mimi nafurahi wananipenda na kila nikija watu wanajaa.
Eh? Eh.
Sawa?
Nyomi la watu.
Yaani kila nikija watu wanajaa. Kwa hiyo mimi nafurahi wananisupport sana watu wa Chunya. Ukanda huu wananisupport sana, yeah.
Ah, okay. Yeah. Hivi mwaka gani ambao umeanza mziki?
2013.
13.
2012.
Ah, okay.
Yeah.
Kipindi hicho kule kwetu Makambako, ICFM ilikuwepo?
Yeah. No, haikuwepo.
Kuna kipindi nilikuwaga Dar es Salaam ila nilikuwa sipati, nikirudi Makambako au nikipita sipati ngoma zako kwenye redio. Issue ilikuwa gani?
Nadhani ni masuala ya muda.
Eh.
Unapokuwa unajitafuta, unajua sometimes hata connection tunachelewa kupata.
Okay.
Lakini pia hata ukuaji wa jinsi ambavyo unatakiwa kufanya muziki wako uwe mkubwa na uingie mtaani, tunachelewa kupata hizo njia.
Mm.
Sio, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa kipindi kile nilikuwa bado sijawa mtu ambaye najua jinsi gani naweza kupush muziki wangu.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Kuna issue kwamba wewe ukienda Dar es Salaam Nay wa Mitego anakuwa anakuachia ndinga. Yeah, connection yako na Nay na hamna kibao chochote ambacho mliwahi kukifanya. Ilitoka wapi na kwa nini?
Nay iko pande nyingi sana kwangu.
Okay.
Yaani Nay Ni mwanangu, msela wangu, kakaangu, rafiki yangu.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Mm.
Yaani ni yule brother ambaye tuseme nikiwa Dar es Salaam, tatizo lolote likinikuta yeye ndo father.
Eh. Okay.
Sio umenielewa? Yaani lolote likinikuta yeye ndo father.
Mm. The father.
Na ndo maana hata nikienda kwake hajawahi kunichagulia gari ya kuwasha nitembelee nifanye nini.
Okay.
Mimi na shoot naenda kuchukua gari, nataka kwenda kwenye interview nachukua gari. Yaani hivyo yani.
Eh.
Nafanya chochote, sina hela naenda wewe brother, sijala, nataka hela.
Eh.
Ananipa hela au pale unakuta wanapika tunakula. Kwa hiyo Nay ni brother yangu.
Okay.
Yeah.
Alafu kuna kipindi ulikuwa unaongozana sana na Mtafya.
Mtafya mwanangu.
Show hii hivi.
Yeah. Mwanangu sana.
Eh. Sasa hivi unamuongozana ongozani sana?
Yeah, mwanangu. Familia. Tupo, yeye alikuwa ana shoot jana.
Ah, okay, alikuwa anashuti.
Yeah. Yeah.
Yeah, right. E bana, iko poa sana. Aitwa B2K all the way kutoka nisiseme Makambako.
Makambako. Ah, no. Anza Makambako kwanza. Anza Makambako.
Una brand sana Makambako.
Unasema Makambako, unasema kusini mwa unasema Makambako, unasema Njombe, unasema kusini mwa Tanzania, alafu unasema Tanzania.
Ehe. Ehe. Yeah. Lakini sasa hivi bwana wewe umeenda. Unajua kuna watu walikuwa wanasema eh.
Sawa, nimeenda brother, nimetokea wapi? Watu wa Makambako nilikuwa sina hela za kushuti, napita na daftari mtaani wananichangia 200, 1000, 2000 bro.
Eh. Eh. Ah, oh, lakini walishazungumzaga kwamba wewe ulikuwa una kila kitu ana facilitate mbunge.
Siwezi kuwasahau. Mbunge aliwahi kunilipia of course.
Eh, okay.
Na nashukuru Mungu tu alinilipia ile video ya Dimaya.
Ah, Dimaya eh.
So alivyonilipia video ya Dimaya, kidogo muziki kwangu ukaanza kuingiza hela.
Okay. Mm.
So sikuona sababu ya kwenda kuendelea tena kumfuata sana, japo nikiwa na shida kubwa naweza kumfuata na ananisaidia kabisa.
Ah. Eh. Mm. Ah, okay.
Yes.